Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wa thawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake mtume na maswahaba wake wote kwa ujumla. Tuko katika mwezi wa 8, mbele yetu kuna mwezi wa 9, na mwishoni mwa mwezi wa 9 tunataraji kuifanya dua yetu ya Ahlul Badri. Ni vyema tujue Ahlul Badri ni nini. Ahlul Badri ni wale maswahaba 313 walioshiriki vita vya Badri kupambana na makafiri 1000. Lakini hawa maswahaba 313 waliwashinda wale maswahaba, waliwashinda wale makafiri 1000. Sasa tunaposema dua ya Ahlul Badri hatumaanishi kwamba tunawaomba hao waliopigana vita vya Badri, kwani walishakufa, japokuwa vifo vyao sio kama kifo changu mimi na wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun. Musije mukadhani ya kwamba wale waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni wafu, msidhani hivyo, bali wako hai mabwana hao mbele ya Mwenyezi Mungu wakiruzukiwa. Kwa hiyo kifo changu mimi na wewe ni tofauti na cha mabwana wale, na hata kitakapokaribia kiyama, Mwenyezi Mungu atakapolipuliza lile parapanda la mwanzo lile, fayafza'u ahlu samawati wal ardi illa man shaa Allah, watapatwa fadhaa viumbe wote walioko mbinguni na ardhini, isipokuwa wale atakaowataka Mwenyezi Mungu wasipatwe na fadhaa, wasichanganyikiwe. Parapanda la kwanza litawafanya viumbe wote wa mbinguni wa ardhini wachanganyikiwe, isipokuwa wale atakaowataka Mwenyezi Mungu wasichanganyikiwe. Abu Huraira, sahaba wa Mtume radhiallahu ta'ala anhu, akasema wale Ambao hawatochanganyikiwa pale litakapopulizwa parapanda la mwanzo ni wale waliouliwa katika jihadi, waliouliwa katika sabilillah. Litakapopulizwa parapanda la mwanzo, mabwana wale hawatochanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wako hai. Pamoja na kuwa wako hai, hii fadhaa haitowapata wao, lakini wengine wote watapatwa na fadhaa. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, enyi watu muogopeni Mola wetu, hakika msukosuko wa kiyama ni jambo kubwa. Yauma taraunaha, siku ambayo mtauona msukosuko huo wa kiyama. Tadhhalu kullu murdhi'ati amma arda'a, ataacha kila mwenye kunyonyesha kile anachokinyonyesha. Watadha'u kullu dhati hamli hamlaha, na atazaa kila mwenye mimba mimba yake. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, na utawaona watu kama vile wamelewa na hali ya kuwa wao hawajalewa. Walakinna adhaba Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Sasa kipindi ambacho binadamu wanapatwa na msukosuko, miongoni mwa wale ambao hawatopatwa na misukosuko hii ni wale maswahaba 313 walioshiriki vita vya Badri na wengine walioshiriki vita vya jihadi, na hata wewe ukifa mujahidi. Sasa tunaposema Ahlul Badri tunawakusudia wale maswahaba 313 walioshiriki vita vya Badri, na kuwakusudia kwenyewe si kuwaomba, isipokuwa sisi tunafanya tawassul ila Allahi azza wa jalla, tunajiweka karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mabwana hawa. Tunajiwekaje karibu? Kuonyesha mapenzi yetu kwao, kuonyesha kwamba sisi twaijua thamani yao, kuonyesha kwamba sisi twaujua twajua mchango wao. Sasa wanawazuoni wanatuambia kile kitendo cha kuwapenda, yani kile kitendo cha kuonyesha mapenzi ya kuwapenda, kile kitendo cha kuonyesha kwamba wewe waijua thamani yao, unajua mchango wao, wanasema minal a'mali saliha allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ni miongoni mwa matendo mema ambayo yafaa Muislamu kujikurubisha kupitia matendo hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa ni sababu ya kukubaliwa dua yake. Ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa wakiipiga Ahlul Badri, ilikuwa haikopeshi, kwa sababu walikuwa wanajua nini wanachokifanya. Na ndio maana hii leo kila siku ya Ijumaa na kila siku ya Jumamosi na Jumapili tunaelezana thamani ya mabwana hawa 313, thamani ya tawassul tunayokwenda kuifanya mwishoni mwa mwezi wa 9, ili wewe uwe na imani, ili uwe na yakini. Ukishakuwa na imani ukawa na yakini, basi huwezi kwenda patupu. Dua yako itakuwa na majibu tena ya haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah na ili hali nyinyi muna yakini ya kwamba mtajibiwa. Fa inna Allaha la yastajibu duaa qalbi ghafilillah, Mwenyezi Mungu haijibu dua ya yule mtu ambaye moyo wake umemsahau. Sasa tunajazana imani, tunapeana yakini, ili mwishoni mwa mwezi wa 9 tutakapokuja kuisoma hapa, tunataka kila mmoja anyanyuke kwenye majlisi aliyokaa hali ya kuwa dua yake imepokelewa na inshallah itapokelewa. Kwa hiyo kumuomba Allah au kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu kwa matendo mema ni jambo ambalo limeswihi kutoka kwa Mtume, na sisi kutambua mchango wa mabwana hawa ni jambo jema. Kuonyesha mapenzi kwa mabwana hawa ni jambo jema. Kuonyesha tunaujua mchango wao ni jambo jema. Sasa kana kwamba tunamwambia Allah kile kitendo cha sisi kuwapenda hawa, kile kitendo cha sisi kutambua thamani yao, kutambua mchango wao, Mwenyezi Mungu tunakuomba iwe ni sababu ya kutujibu dua yetu. Na ndiyo maana utaona Ahlul Badri yenyewe hawaombwi hawa mabwana. Ahlul Badri yenyewe inasema hivi: Allahumma inni as'aluka bisayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam almuhajiri. Maana yake, Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba wewe. Sasa hii ba iliyoko hapa ni ba usababia. Ninakuomba wewe Allah kwa sababu kuna vitu ambavyo ni mahdhuf, vimeondoshwa kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad, kwa sababu ya kuitambua thamani ya Mtume Muhammad, kwa sababu ya kutambua mchango wa Mtume Muhammad. Mtume ambaye ana sifa almuhajiri, alihama Maka akaenda Madina. Huu ubeti wa kwanza ukitamkwa hivi, sisi tunaitikia sallallahu alayhi wasallam. Ndio bwana mkubwa, lazima aanze kutajwa huyo. Kisha ubeti unaofuatia wa bisayidina Abi Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kumpenda, kwa mapenzi tulionayo kwa Sayyidina Abi Bakar, kwa kutambua thamani ya Sayyidina Abi Bakar, kwa kutambua mchango wa Sayyidina Abi Bakar. Hivyo hivyo tunaendelea wa bi Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, wa bi Sayyidina Uthman ibn Affan, wa bi Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Tunawataja wale al-asharatu al-mubasharuna bil janna, wale 10 waliobashiriwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tunaendelea na maswahaba wengine mpaka maswahaba 313. Kisha tunataja wale maswahaba waliopigana vita vya Uhud. Na ndio maana kiitikio chetu huwa tunasema ya Allah ya Allah ya man amruhu baina al-kafi wan-nuni natawassal bihim ya Allah istajib lana bil kafi wan-nuni bi ahli al-badri ya Allah wa bi ahli al-uhud ya Allah istajib lana bil kafi wan-nuni. Labda tunaimba imba tu, watu wengine wanadhani ni wimbo. Sio wimbo huu. Ya Allahu ya Allahu, e Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, ya man amruhu baina al-kafi wan-nun, ewe ambaye jambo lako wewe unapolitaka liko baina ya herufi mbili, herufi ya kafu na nuni. Kafu na nuni maana yake ni nini? Mungu akisema kun, kuwa, lile jambo linakuwa mara moja. Ya man amruhu baina al-kafi wan-nun natawassal bihim. Tazama maneno haya, natawassal bihim, tunatawasali, yani tunajiweka karibu kwako Allah kupitia hao mabwana 313. Mapenzi yao, kuwapenda wao, kujua thamani yao, kujua mchango wao, tunatawasal kwako kupitia wao, kujua zile thamani zao. Istajibu lana bilkafi wa nuni, tujibu kwa kafu na nuni. Sasa lazima ujue unachoitikia, usije ukadhani ni wimbo. Ni dua hii, sio wimbo. Na kujiweka karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia matendo mema ni jambo jaiz. Walikuwepo vijana wangapi? Watatu. Hawa mabwana walikuwa safarini. Usiku ulipoingia, kule wanakokwenda ni mbali na kule wanakotoka ni mbali, na njia ni njia ya pori.
Wanaweza wakakutana na mnyama mkali akawala. Wakasema tuingie kwenye pango hili tujistiri, pakikucha tuendelea na safari. Walipoingia likadondoka jiwe kutoka mlimani, jiwe kubwa kweli kweli. Nyie mnajua mnaishi milimani, si Mwanza imejaa milima, imezungukwa na milima. Lile jiwe likaja kuziba pale kwenye mlango, na wao wakiwa humo ndani hawana uwezo wa kulisukuma lile jiwe. Wakibakia mle watakufa na njaa. Iwahi kutokea kule Kahama kule machimboni, iliposhuka ile kitu ile, watu wamo mle ndani, basi walikula mpaka mende wale, hawa mende hawa kule ndani kule, wamekuja kuokolewa, wanatolewa wakiwa taabani. Sasa hawa mabwana wapo ndani, hakuna chakula, hakuna maji humo, tayari lile jabali limeziba pale kwenye mlango. Wanafanya nini? Wakasema jamani, hakuna kitakachotuokoa kutokana na shida hii, ila kila mmoja akumbuke hata amali moja njema ambayo alishawahi kuifanya katika maisha yake. Amali hata moja ambayo ni njema aliyowahi kuifanya katika maisha yake, aikumbuke, amuombe Mungu kupitia amali hiyo. Sasa leo wewe ukifikwa na shida hapo ulipo tu, hebu jiulize, una jambo gani jema ulishawahi kulifanya ambalo unaweza ukamuomba Allah akuondoshee shida ulizonazo kupitia jambo hilo? Kuna baadhi ya watu bana, ni ajabu sana. Yaani yeye min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, toka jua linapochomoza mpaka linakwenda kuzama, yeye anafanya maovu tu, hana hata jema moja. Wapo watu namna hiyo. Wakati wa shida utakumbuka amali gani njema umuombe kwayo Allah akujibu, akuondoshe shida. Wakati mwingine muombeni Allah kwa matendo mema mlioyafanya, Mwenyezi Mungu anajibu haraka. Sasa hawa mabana wako ndani ya pango, wanaambizana, jamani, ni yeye, hakuna kitakachokuokoeni nyinyi kutokana na shida hii isipokuwa kila mmoja aombe kupitia amali yake njema aliyowahi kuifanya katika maisha yake. Mmoja akasema, mimi nilikuwa nina binamu yangu, nilikuwa nampenda sana huyo binamu yangu wa kike, binti mashallah, alioenda shule, chombo cha Bagamoyo, nampenda kweli kweli. Sasa mimi nikamtaka kimapenzi, akanikatalia. Basi nimekaa muda mrefu nanungunika naungulika moyoni, kwa nini kanikatalia huyu? Ukafika wakati wa njaa, ni mwaka wa njaa, kwa shangazi yangu kuna njaa. Katumwa yule binti aje akope dinari 100 hivi. Nikamwambia mimi niko tayari kukupa dinari 100, lakini kwa sharti yale nilokuambiaga unikubalie. Huyu binti kwa sababu ana shida akakubali, ili waweze kupatiwa chochote wakajinusuru kwenye familia yao na njaa. Njaa kitu kibaya sana. Ndio maana kuna watu wengine wanasema adui yako muombe nini? Adui yako muombe njaa. Njaa kitu kibaya sana. Anakubali kiunyonge kwa sababu hana kitu. Sasa wakati ule wamekubaliana na kile kitendo kinataka kufanyika, ndio anajiandaa kuingia katikati. Yule mwanamke anamwambia la tafuddu al-khatam illa bihaqiha, usiuondoshe ubikra ila kwa haki yake. Ungesema usivae pete ila kwa haki yake. Alivyoambiwa hivyo, huyu bwana akaingiwa na imani pale pale, akajitoa na akamwachia zile dinari 100. Hakufanya. Sasa akiwa kwenye pango akakumbuka hicho kitendo, ndio anamwambia Allah, ikiwa nilifanya hivyo ya Rabbi kwa ajili ya kutafuta radhi zako, tunaomba tuokoe. Jiwe likasogea kidogo. Tazama unavyoweza kukubaliwa kwa sababu ya amali njema. Mkiambiwa mfanye amali hamtaki, toeni sadaka halafu munuizie kukubaliwa dua zenu, hamtaki. Yaani huyu alivyotamka hivi tu akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa nilifanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako ewe Allah, na kuomba Tuondolee tatizo hili. Jiwe likasogea kidogo lenyewe, lakini ule uwazi hawawezi kupita, bado ni uwazi mdogo sana, mfinyu sana ule uwazi. Wa pili akasema, yeye Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili wazee na nilikuwa nawahudumia mimi. Kawaida yangu mimi nilikuwa siwapi chakula, siwapi maziwa yao, mkate wao siwapi watoto wangu wala mke wangu wala watumwa wangu siwapi kabla ya kuwapa wao. Kwanza nawapa wazazi wangu, kisha baada ya wazazi wangu ndio naangalia familia yangu. Siku moja nimekwenda mbali kwa ajili ya shida zangu kule, nikachelewa kurudi kuwapa chakula wale wazazi wangu, wakapata usingizi wakalala. Nimefika tayari wameshalala. Nimeenda nikakamua kile kinywaji, yale maziwa yakiwa kwenye jagi, kwenye kata. Nikawa na sita, nikiwaamsha hawa nitawakatisha usingizi, huenda nitawakera, lakini nikiwaacha waendelee kulala, wanalala na njaa hawa. Kwa hiyo akawa mutaraddidu, ni mwenye kuzengazenga, ni mwenye kutaataa baina ya kutaka kuwaamsha na kujizuia kuwaamsha. Anaona nikiwaamsha nitawakera, nikiwaacha wakilala na njaa watakereka. Basi amekuwa katika hali hiyo mpaka inafika asubuhi, kashika maziwa yale, watoto wanalia kwa sababu ya njaa. Asubuhi kumekucha, wazazi wameamka, ndio anawaandalia chakula, wanakula wale wazazi, kisha ndio anawapa watoto wake na familia na mke na kila kitu. Sasa akiwa yuko ndani ya pango akakumbuka hii, akasema, Mwenyezi Mungu, ikiwa nililifanya jambo hili kwa ajili ya kutafuta radhi zako, tunakuomba ya Rabbi tuokoe na shida hii. Aliposema hivyo tu lile jiwe likasogea, lakini ule mwanya pia ni mfinyu, bado hawawezi kutoka. Wakamwambia, umebaki wewe sasa. Sasa kama ungelikuwa ni wewe au mimi humo hauna jambo lolote jema, sijui ungefanya nini. Yule watatu ambaye umebaki wewe, yule bwana naye akakumbuka, kisha akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa nimeajiri wafanyakazi wengi tu kwenye kiwanda changu. Kila mfanyakazi nilikuwa namlipa ujira wake, sikuwahi kumdhulumu hata mmoja. Isipokuwa kuna bwana mmoja aliacha kazi na hakuchukua mshahara wake, akaondoka. Sasa ule mshahara wake mimi ninao, tafanyaje sasa? Hizi pesa niziweke tu? Haiwezekani. Zile pesa mimi nikazizalisha. Ulikuwa ni mshahara mdogo, ilikuwa ni kiasi kidogo cha pesa, lakini nikazalisha zile pesa. Hatimaye ni mbuzi, mbuzi, ng'ombe, ng'ombe, ngamia, ngamia, watumwa na wafanyakazi, mashamba. Sasa wakati mali ishakuwa nyingi, siku isiyokuwa na jina, yule bwana anamuona anakuja, anaambia, bwana mimi nimeijia kamshahara kangu, chembicho cha watu wa Mwanza, kamshahara kangu nimeijia. Maana watu wa Mwanza hata kama kitu kinamsaidia anasema kaa tu, kamshahara kangu nimeijia. Yule bwana anamwambia, hawa ngamia wote unaowaona hili zizi hili ni wako, ng'ombe wote hao unawaona, kondoo, mbuzi wote na watumwa. Yule bwana anamwambia, bwana, usinifanyie maskhara, usinicheze shere, mimi sikuacha pesa yote hii, mimi nimeacha kiasi kidogo tu cha mshahara wangu, naomba unipe niende zangu bwana, mbona unanifanyia, unanicheza shere? Au kwa sababu unaniona mimi ni maskini na njaa? Akamwambia, wallahi sikuchezi shere, mshahara wako uliouacha ndio umezaa vitu vyote hivi. Yule bwana akaamua kuswaga ngamia wote, ng'ombe wote, mbuzi wote na watumwa, akaondoka, hakuacha hata kitu. Mimi na wewe tungesema bwana, wewe mbona malipo yangu unipe basi, mimi nimefanya kazi ya bure, ungesema hivyo. Lakini huyu bwana hakutaka kusema hivyo, akamruhusu akaondoka na vile. Sasa akiwa ndani ya pango anasema, Mwenyezi Mungu, ikiwa jambo hili nililifanya mimi kwa kutafuta radhi zako wewe, na kuomba tuokoe na shida hii. Lile jiwe likasogea, ukapatikana uwazi, wakatoka.
Wamenusurika na kifo kwa sababu ya kumwomba Mungu kupitia nini? Kupitia matendo yao mazuri. Sasa ukiwapenda wale maswahaba 313 waliopigana vita vya Badri, ukionyesha kutambua thamani yao, ukionyesha kutambua mchango wao, minal a'mali saliha, ni miongoni mwa matendo mazuri mema, allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ambayo yafaa kwa Muislamu kujikurubisha kupitia matendo hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tunajikurubisha kwa Allah kupitia matendo haya, hatuwaombi hawa. Na ndio maana Ahlul Badri ikisomwa vilivyo majibu yake ni haraka sana. Ahlul Badri ya mwaka huu nakusikitikia wewe ambaye hautojiunga, eti kwa sababu unaona uchungu kutoa shilingi 10,000. Hii 10,000 kana kwamba inakurudia wewe kwa sababu ya maandalizi, sio unanipa mimi. Na maisha jamanini, si lele mama. Maisha haya, maisha ni kama vile safari. Yaani wewe ulioko katika dunia hii unayeishi ni kama vile msafiri anayesafiri safari ndefu, na kwenye hiyo safari anayosafiri huko njiani huko kuna breakdown nyingi tu, kuna mabonde, kuna milima. Anatakiwa akaze muundi kikweli kweli ili aweze kufika kule anakokwenda. Na kwenye hii safari ya maisha mutakatishwa sana tamaa, na watu watajitahidi kukufelisheni, lakini usikubali kukata tamaa, usikubali kufelishwa. Wakati ambao wewe umekaa unafurahia matunda ulioyavuna kwa juhudi zako, kwa harakati zako, pengine kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wapo watu ambao hawalali masaa 24 wako macho, watakwenda mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kuangalia wafanye nini kwa ajili ya kuondoa furaha yako ili uweze kuwa ni mtu mwenye huzuni. Wapo watu kwa ajili ya hivyo. Sasa wewe umekaa, lakini watu wabaya hawakai. Wewe umetulia, watu wabaya hawatulii. Wewe unalala usingizi wa kughafilika, mtu mbaya halali usingizi wa kughafilika. Watu wa falsafa wanatuambia, yani wewe mwenye neema, wewe mwenye neema, iwe ni neema ya afya, iwe ni neema ya mali, iwe ni neema ya biashara, neema ya ndoa, neema ya kazi, Allah amekuneemesha kwa neema yoyote alotaka kukuneemesha wewe. Wewe mwenye neema hiyo ni kama vile mnyama aliyoko porini anayewindwa, na adui yako ni kama vile mtu anayewinda, tena anayo maarifa ya kutosha juu ya uwindaji, ana nguvu za kutosha juu ya kuwinda, ana maarifa ya kutosha juu ya uwindaji, ana experience ya kutosha kuwinda. Wewe mwenye neema unawindwa wewe. Mtu ambaye ni hasidi yeye ndio muwindaji. Sasa wewe mwenye neema tayari umewekwa kwenye target. Ni kama vile mtu anamweka kwenye target ndege, ataka kuachia manati. Sasa wewe mwenye neema, iwe ni neema ya afya, neema ya mali, neema ya biashara, ya ndoa, kazi na kadhalika, wewe umewekwa tayari kwenye target, na adui yako anataka kuachilia silaha. Sasa kama haukuyumba kulia au kushoto ukabakia pale pale, akiachilia ile silaha lazima ikufike wewe, na ikisha kufika utapoteza maisha. Poteza maisha ndio kuharibikiwa afya ikiwa anataka kukuroga maradhi, ndio kuharibikiwa mali ikiwa anataka kukufanya uwe muflis, ndio kuharibikiwa biashara, ndio kuharibikiwa ndoa, ndio kuharibikiwa mahusiano.
Sasa kuyumba kulia au kuyumba kushoto ndio hizi dua hizi. Usibakie pale pale wewe, nenda kulia, usikubali kuwekwa kwenye target. Kukubali kuwekwa kwenye target ni kuacha kujishughulisha na masala ya dua kama haya, na hii ni hatari sana. Sasa jiandikisheni dua hii ya Ahlul Badri. Kwa yule anayekusudia mwili atapatiwa chupa hii moja, ina vitu 7 ndani, na nilieleza jana, sawa bwana, na imezungushiwa aya za Qur'ani ambazo ni munasaba kushambulia uadui, kurudisha uadui kule ulikotoka na kutengeneza kinga. Utapatiwa hii kwa ajili ya mwili, lakini pia utapewa na haya mau baharul mayit, tumeeleza faida zake, utapewa. Lakini ukijiandikisha kwa ajili ya nyumba yako au eneo lako la biashara au kiwanja chako au shamba lako, utapatiwa hizi chupa 4, hizi 4. Lakini pia utapewa na hii chupa moja. Kwa hiyo kila kimoja kina sadaka yake. Mtu asije akadhani amejiandikisha kwa 10,000 eti anapatiwa vyote. Ukiandikisha kwa 10,000 utapatiwa vitu viwili, ambapo ni hii chupa pamoja na haya maji. Ukijiandikisha kwa ajili ya nyumba ndio unaongezewa hizi chupa 4 tena. Ukijiandikisha kwa ajili ya kiwanja hivyo hivyo. Ukijiandikisha kwa ajili ya shamba hivyo hivyo. Na hivi ukishavipata hivi jamanini, ukiweza kila siku usiku, ukiweza andaa moto wako wa mkaa, chukua hizi chupa zako mbili, choma ubani wako, nuia kushambulia uadui ulioko kwenye mwili wako, kurudisha kule ulikotoka, huku unafukiza na kutengeneza kinga. Hii tukasema kama hakuna panya, weka chini yako ya uvungu, iwe inakaa kule kwa ajili ya kufanya operation. Hii tia kwenye mto wako wa kulalia, ianze kufanya operation. Mwaka jana watu wamefanikiwa sana kabla hata ya dua yenyewe ya Ahlul Badri, kwa operation tu hizi. Na wewe ambaye kwa ajili ya nyumba hizi 4 hizi na hii chupa yake ya mau baharul maiti unafukiza, unachagua chumba kimojawapo kwenye hiyo nyumba unayotaka kuikinga, unaweka hivi vitu vinatulia, kama kwenye kabati, kama kwenye sanduku, vinatulia. Ukiweza kufanya hivyo kila siku mpaka mwishoni mwa mwezi wa 9, fanya. Sasa siku ya dua ya Ahlul Badri ndio utakuja navyo hivi vitu na tutaelekezana. Wewe unaikinga mwili wako unatakiwa uje na nini vitakavyotoka kwenye vidole vyako viwili na vidole vyako vya mguu viwili na kwenye kichwa chako. Tutaelekezana ili tuweze kukamilisha kinga na kushambulia uadui. Sawa sawa? Kwa sababu tunataka tuwaite watu, tuwape maji yao, tuwape na chupa zao. Hatutoelezea leo zinguo la mchele. Zinguo la mchele tutalielezea kesho Jumapili, lakini kwa wale ambao hawajapima wakapime kule. Yuko Sheikh Abedi kule, wakapime. Baadaye tukiingia kwenye dua watakuja kufukiza hapa. Lakini zoezi linalofuata ni kuwagawia watu waliojiandikisha vitu vyao ambao hawakuja jana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki juu ya haya tunayoyaendea. Innahu waliyu tawfiq wa huwa almuwafiqu lisawab wal hadi ila sabili rashad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.